Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge Ester Matiko wameachiwa kwa dhamana baada ya kushinda rufaa ya dhamana katika Mahakama Kuu Dar es Salaam. Mahakama ya Tanzania imetoa uamuzi katika kesi ya rufaa waliowasilisha viongozi wa upinzani Freeman Mbowe na Ester Matiko kupinga uamuzi wa hakimu wa kuwafutia dhamana katika kesi inayohusiana na maandamano dhidi ya serikali. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema, na Ester Matiko, kiongozi wa chama hicho tawi la wanawake, wamekuwa kizuizini kwa kukiuka masharti ya dhamana walioomba. Walishtushwa na kutofika mbele ya mahakama mara mbili walipotakiwa kwenda kukabiliwa na mashtaka dhidi yao na kuchochea kufuatilia mbali ombi la dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Novemba 23 mwaka jana. Huku naye Matiko alieleza kwamba alikosa kufika mahakamani mara moja kwa sababu alikuwa kwenye kazi rasmi nchini Burundi. Viongozi wa upinzani na makundi ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakishinikiza kuachiwa kwao na kuwaita wafungwa wa kisiasa wanayeshutumu serikali ya Rais Magufuli kwa kuwa ya kidikteta. Mahakama ya Rufaa Tanzania mapema mwezi huu ilitupilia mbali rufaa iliyofunguliwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Ester Matiko. Uamuzi huo uliandaliwa na jopo la majaji watatu likiongozwa na mwenyekiti wao Jaji Stella Mgasha, Mwanaisha Kwaliko na Gerald Ndika, baada ya kusikiliza hoja za upande wa mashtaka na upande wa utetezi zilizowasilishwa Februari 2018 mwaka huu. Sababu za DPP kukata rufaa hiyo ilitokana na Novemba 2018 tarehe 23. Sababu za DPP kukata rufaa hiyo ilitokana na wajibu maombi Mbowe na Matiko kupinga uamuzi wa kufutiwa dhamana mahakamani ya Kisutu, na siku iliyofuata upande wa utetezi ukiongozwa na Kibatala walikataa rufaa kupinga maamuzi hayo.